وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia leo siku ya Jumapili tarehe 21, si ndio? Mwezi wa 4 mwaka huu 2024 kuzifungua darasa zetu za alfajiri ambazo tulikuwa tuendelea nazo kabla ya utla ya madrasa, kabla ya mwezi wa 12, na baada ya hapo kidogo tukapumzika, tukaingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na darasa zetu za nyuma tulisoma Ar-Risalatul Jamia, pamoja na kwamba hatukuifaulu kuirekodi, lakini tulisoma mwanzo mpaka mwisho. Tukasoma Safina na tukairekodi, na tukasoma Duraru kadhalika tukarekodi, na tulisoma vile vile Taalimul Mutaallim pia kadhalika tulifaulu kuirekodi nusu, na tukasoma vile vile Bidayatul Hidayah, alaysa kadhalika? Alhamdulillah, pia tumefaulu kuirekodi. Na leo Mwenyezi Mungu akipenda, darasa ambalo tutakuwa tukisoma, tutasoma Burdatul Madih. Itakuwa tukisoma Burdatul Madih na tuendelee vile vile na Bidayatul Hidayah katika alqismu thani. Na kwa nini tumechagua kusoma Burdatul Madih? Tumeamua kusoma Burdatul Madih kwa sababu kwanza ni sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, miongoni mwa kaswida ambazo zimemsifu Mtume kwa upeo wa juu kabisa ni hii Burdatul Madih. Pili ni kitabu ambacho walillahi alhamdu kimeenea katika tarika yetu ya Sufia, chasomwa mara kwa mara katika mahafalati, katika munasabati. Hapa kwetu Swalihina twaisoma kila siku ya Ijumaa baada alfajiri. Basi haitopendeza Tuwe twasoma kitu ambacho hatukijui tafsiri yake, hatukijui maelezo yake. Hadhir ya shabab. Kwa hivyo inshallah, hii ndio sababu ya kwanza ambayo imetupelekea tuchague Burda, ni kwa sababu ya kuijua ile tafsiri yake. Lakini pia vile vile itakuwa tukiiribu. Na sababu ya pili ni kwa sababu ni kitabu ambacho ndani yake kuna baraka. Ukikisoma kwa nia ya kwamba Mwenyezi Mungu akufungulie katika mambo, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Ukikisoma kwa nia Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi, Mwenyezi Mungu hukuondolea. Kwa hivyo tumeamua tuchague kitabu kama hichi. Burdatul Madih kimetungwa na mmoja katika maimamu mashekhe waliokuwa Misri. Jina lake ni Muhammad ibn Said ibn Hamad ibn Abdillah ibn Swanhaj Al-Busiri. Al-Busiri ni nisba ya kile kijiji ambacho aliyokuwa akiishi, ambacho wenyewe wanasema kilikuwa kikiitwa Abuswir. Sasa watu kufupisha Al-Busiri, Busiri, lakini ni kijiji chaitwa Abu Swir. Na Mwenyezi Mungu alimpa taufiki katika kuyatunga mashairi kama haya. Na kuna riwaya nyingi, kuna visa vingi ambavyo kwamba ukisoma katika shuruhi za ulamai wanazitaja katika kutungwa abiati kama hizi. Lakini kisa kilichotangaa zaidi, wanasema huyu bwana huyu Muhammad ibn Said al-Busiri, Mwenyezi Mungu alimpa falij. Falij ni kupooza. Kupooza kuna ile ashalalu an-nisfi, baridi kwa lugha karibu. Unajua maradhi ya baridi, yani mtu akipata maradhi ya baridi pengine ikawa nusu ya mwili haifanyi, nusu nyingine ndiyo yafanya. Sasa wanasema huyu bwana alikuja akapatwa na alfalij, alikuja akapatwa akapooza. Huyu bwana akafikiria afanye nini ili Mwenyezi Mungu ampoze katika maradhi yake. Wanasema huyu bwana akatunga hizi abiati hizi, amin tadhakuri jiranin bidhi salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bidami, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampoza yale maradhi. Siku ya pili alipotoka yuwatembea njiani, akakutana na mmoja katika mafukara mawali. Yule fukara akamwambia, nipe ile kaswida ambayo jana ulikuwa ukisoma mbele ya Mtume. Yule akamwambia, kasida gani? Yule bwana akamwanzia ile amin tadhakuri jirani bidhi salamin, huu ndio mwanzo wake. Yule bwana akampa ile kaswida na ikawa ndio mwanzo wa kuenea kaswida kama hii. Katika yanayozungumzwa kuhusu hii kaswida ni kwamba huyu bwana wakati akiitunga hii kaswida, alipofikiria pale famablaghul ilmi fihi annahu basharun, huyu bwana alitweshea, yani manake alidanganikiwa, ikawa hajui amalize namna gani. Famablaghul ilmi fihi annahu basharun, akawa ametweshea hajui amalize nini. Wanasema katika vitabu akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia kamilisha ubaiti. Akamwambia Mtume, hii misra ya pili nimefungikiwa, sijui nikamilishe vipi. Mtume akamwambia malizia useme wa annahu khairu khalqillahi kullihim, famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Na wamezungumza mengi kuhusu Burda na watu namna walivyotabaruku na Burda, watu namna walivyopozwa na Burda. Kuna viswa vingi Ukivisoma katika vitabu vya ulamai waliosherehe kitabu hichi wametaja, lakini hichi ambacho tumekitaja kwa sababu ni mutasila moja kwa moja na aliyetunga kasida kama hii. Kwa hivyo insha Allahu sisi tutaianza, na leo kwa sababu twafungua tutasoma baiti mbili peke yake, ubaiti wa kwanza na ubaiti wa pili. Baada ya kuufasiri tutauribu, na baada ya kuziribu hizo abiati mbili itakuwa darasa yetu ya leo tumefunga. Na insha Allah kila tukienda mbele itakuwa tukiona kuna dharura ya kuongeza itakuwa tukiongeza zile abiati kulingana na dhurufi yenyewe namna ilivyo. Na Burdatul Madihi ndani yake Burdatul Madihi yote ni beiti 160. Hii burda yote beiti zake ni 100. Kule mwisho tusomaje? Abiyatuha qad atat 60 ma'a mi'atin, si ndio? Abiyatuha qad atat 60 farij biha karbana ya wasi'a alkarami. Abiyati zake qad atat 60 ma'a mi'atin, zimekuja ni 160. Tafahamiana mashekhe. Kisha ulama hapa katikati kuna abiyati ambazo kwamba walikuja wakafanya nini, wakaziongeza baadhi ya ulama zetu, kama zile kina kadha Khadijatuna al-Kubra allati badhalat amwalaha lirasulillahi, zile ni abiyati ambazo kwamba zilikuja lakini tukisoma ile burda yenyewe haswa ya al-Imam al-Busiri tumesema ni abiyati 160. Na miongoni mwa kuonyesha ya kwamba ulamai wamejipotolea sana na burda ni kwamba burda imefanyiwa tashtiri, imefanyiwa takhmisi, imefanyiwa taashiri, sawa. Na kila mmoja ametunga yani kufuata ule mfumo wa hii burda ambayo kwamba twaisoma. Na katika vitu ambavyo nimesahau kuwaeleza, baadhi ya ulama wamesema hii ilikuwa isiitwe burda. Burda ni kishali, ile nguo ambayo mtu huivaa, ile huitwa nini? Burda. Lakini kwa sababu huyu bwana alikuwa mgonjwa na Mwenyezi Mungu akampoza kupitia kwa hii kaswida, kuna baadhi ya ulama wamesema ni vizuri ingeliitwa bur'a. Bur'a ni pozo, sawa, buratul madih, pozo la kumsifu Mtume. Burda kishali, baadhi ya ulama wasema ingeliitwa ile kaswida ya Ka'b ibn Zuhair, banat suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu. Huyu ni bwana, ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, alimtukana Mtume, Mtume akaambia masahaba, mtu akimpata amuue. Yule bwana kujisalimisha akaenda mbele ya Mtume akatunga kaswida mzuri sana, sawa, banat suadu faqalbi alyawma matbulu, mpaka mwisho. Mtume kwa furaha yake, yule bwana alipofikia mahali akisema inna rasula la huyu bwana alivyosema yeye alisema inna rasula la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyuthi lhindi maslulu. Alipofika hapa Mtume akamwambia sema inna rasula la nurun, mimi ni nur, yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi, useme min suyufi lhindi, mimi ni upanga ambao watoka kwa Mwenyezi Mungu, sio upanga unaotoka wapi? Unaotoka India. Muhannadun min suyufi llahi. Basi kisha Mtume akatoa kishali akamtuza yule bwana. Sawa. Sasa ile wanasema baadhi ya ulama, ile ilikuwa ndio itwe nini? Iitwe burda, kwa sababu Mtume alimpa nini? Kishali. Hii kwa sababu huyu bwana alipozwa, ilikuwa iitwe nini? Bur'a. Fahimtum? Lakini hii imetangaa, imekuwa ndiyo burda, ile imetangaa ni kasida tu ya banat suadu fa qalbi alyawma matbulu. Tuanza. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amin tadhakkuri jiranin bidhi salamin Mazajta dam'an jara min muqlatin bidami am habbat ar-rihu min tilqa'i kadhimatin wa awmada albarqu fi adh-dhalma'i min idami. Semeni hizo,
أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إظم.
soma tena.
أمن تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدم أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إظم.
Amin tadhakkuri, je, kwa ajili ya kumkumbuka, jiranin, jirani, bidhi salamin, aliyoko hapo dhi salam, mazajta dam'an, umetanganya tozi, jara lililopita, min muqlatin, kutoka katika mboni, bidamin, kwa damu. Amin tadhakkuri, je, kwa ajili ya kumkumbuka, jiranin, jirani, bidhi salamin, aliyoko dhi salam, mazajta dam'an, umelitanganya tozi, jara lililopita, min muqlatin, kutoka katika mboni, bidamin, kwa damu. Amin tadhakkuri, je, kwa ajili ya kumkumbuka, jiranin, jirani, bidhi salamin, aliyoko dhi salam, mazajta dam'an, umelitanganya tozi, jara lililopita, min muqlatin, kutoka katika mboni, bidamin, kwa damu. Am habbati rihu, ama je umevuma upepo, min tilqai kadhimatin, kutoka upande wa Kadhima. Wa aumadha albarqu, na umememetuka umeme, fi dhalmai, katika ziza, min idhamin, kutoka upande wa idham. Am habbati rihu, ama je umevuma upepo, min tilqai kadhimatin, kutoka pande za Kadhima. Wa aumadha albarqu, na umememetuka umeme, fi dhalmai, katika ziza, min idhamin, kutoka upande wa idham. Narejelea mara ya mwisho. Amin tadhakkuri jiranin, amin tadhakkuri, je kwa ajili ya kumkumbuka, jiranin, jirani, bidhi salamin, aliyoko dhi salam, mazajta dam'an, umelitanganya tozi, jara lililopita, min muqlatin, kutoka katika mboni, bidamin, kwa damu. Am habbati rihu, ama je umevuma upepo, min tilqai kadhimatin, kutoka pande za Kadhima. Wa aumadha albarqu, na umememetuka umeme, fi dhalmai, katika ziza, min idhami, kutoka pande za idham. Someni tafsiri kwanza,
Bismillahirrahmanirrahim. Amin tadhakkuri, je kwa ajili ya kumkumbuka jirani, jirani, bidhi salami, aliyoko dhi salami, mazajta dam'an, umepaka machozi, jara lililopita, min muqlatin, kutoka mdomoni, bidami, kwa damu, am habati rihu, au umevuma upepo, min tilqai kadhimatin, kutoka pande za Kadhima, au amada albarqu, au umepita umeme, fi dhalmai, katika ziza, min idhamin, kutoka upande wa idham.
soma tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin tadhakkuri, Kwa ajili ya kumkumbuka jirani, jirani, bidhi salami, aliyoko dhi salami. Mazajta dam'an, umelichanganya chozi, jara, lililopita, min muqlatin, kutoka mboni, bidamin, kwa damu. Am habati rihu, au iliyovuma upepo, min tilqai kadhimatin, kutoka pande za Kadhima. Wa wamadha albarku, na umepetuka umeme, fi dhalmai, katika ziza, min idhami, kutoka pande.
Bismillah, twende katika irabu. Amin tadhakkuri alhamzatu lilistifham, min harfu jarrin, tadhakkuri majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih, wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun bimazajta, wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun bimazajta. Tadhakkuri mudafun, jiranin mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Bidhi salamin alba'u harfu jarrin, dhi majrurun bilba'i wa alamatu jarrihi alya'u niyabatan anil kasrati li'annahu min alasma'i alkhamsati. Tufahamiana, li'annahu min alasma'i alkhamsati. Wa jumlatul jarri amin tadhakkuri jiranin bidhina, wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun bimahdhufin na'atun lijiranin, wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun bimahdhufin na'atun lijiranin. Hadhir. Amin tadhakkuri jiranin bidhi salamin, dhi mudafun, salamin mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Irabu hii tumeifahamu mpaka amin tadhakkuri jirani bidhi salamin. Mazajta, tazirejelea tena. Mazajta fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-aridhi watta'u dhamiru al-mukhatabi fa'ilun, dam'an maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Jara fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin litta'adhuri wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ala dam'an, wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ala jam'an. Wa jumlatul fi'li wal fa'ili, wa jumlatul fi'li wal fa'ili fi mahalli nasbin na'tun lidam'a, wa jumlatul fi'li wal fa'ili fi mahalli nasbin na'tun lidam'an. Min muqlatin, min harfu jarrin, muqlatin majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun bijara, wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun Bijara. Bidamin, albau harfu jarrin, damin majrurun bilbai wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih, wa jumlatu ljari walmajruri mutaalliqun bimazajta. Huo ndio beti wa kwanza. Turegelee irabu au turegelea? Sawa, huo beti wa kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin tadhakkuri alhamzatu lilistifhami, min harfu jarrin, tadhakkuri majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih, wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun bimazajta. Tadhakkuri mudhafun, jiranin mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Bidhi salamin, alba'u harfu jarrin, dhi majrurun bilba'i wa alamatu jarrihi alya'u niyabatan anil kasrati li'annahu min alasma'i alkhamsati. Wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun bimahdhufin na'atun lijiranin, na'atun lijiranin. Dhi mudhafun, salamin mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Mazajta ufupi wake ni kusema fi'lun wa fa'il, sawa, lakini sisi tutaribu kwa urefu. Mazajta fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-aridhi watta'u dhamiru al-mutakallimi fa'ilun, watta'u dhamiru al-mukhatabi fa'ilun, dam'an maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Fi'lun madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lita'adhuri wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa yaudu ala dam'an. Wa jumlatul fi'li wal fa'ili na'atun lidam'a. Min muqlatin, min harfu jarrin, muqlatin majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun bijara. Bidami, alba'u harfu jarrin, dami majrurun bilba'i wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Wa jumlatul jarri wal majruri mutaalliqun, ukitaka utasema ni mutaalliqun bimazajta, na vile vile ukitaka utasema ni mutaalliqun bijara, zote mbili ni sawa. Someni beti moja kwanza niusikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin tadhakkuri alhamzatu lil-istifham min harfu jarrin tadhakkuri majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih. Wal jar wal majrur muta'alliqun bimazajta. Tadhakkuri mudhafun jiranin mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih. Alba'u harfu jarrin fi majrurun bil ba'i wa alamatu jarrihi
Majrurun bilba'i, sema majrurun bilba'i.
majrurun bil ba'i wa alamatu jarrihi al-ya'u niyabatan 'anil kasrati li'annahu min al-asma'i al-khamsa. Wal jar wal majrur muta'alliqun.
Wa jumlatul jari wal majruri
وجملة الجار والمجرور متعلق
mutaalliqun bimahdhufin
بمحذوف.
na'at
وجملة الجار والمجرور متعلق بمحذوف نعت للجار. مضاف سلم مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. مجد فعل ماض مبني على فتحة مقدرة للسكون العارض، والتاء ضمير المخاطب فاعل. دمعا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. جرى فعل ماض مبني على فتحة مقدرة للتعذر.
jara
جرى فعل ماض مبني على فتحة مقدرة للتعذر وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو
yaudu ala dam'an
يعود على دمعا.
wa fa'iluhu
وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على دمعا. وجملة الفعل والفاعل في محل نصب نعت على دمع. وجملة الفعل والفاعل في محل نصب نعت على دمع. من حرف جر مفرد مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. وجملة الجار والمجرور متعلق بالجار.
Tena
وجملة الجار والمجرور متعلق بالجار. بدم الباء حرف جر، دم مجرور بالباء وعلامة فعل ماض مبني على فتحة مقدرة للتعذر وفاعله ضمير فيه جوازا تقديره هو يعود على دمعا. وجملة الفعل والفاعل في محل نصب نعت على دمعا.
tena,
وجملة الفعل والفاعل في محل نصب من حرف جر وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. وجملة الجار والمجرور متعلق بجار. بدم الباء حرف جر، دم مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. وجملة الجار والمجرور متعلق بجار.
naona leo tumefungua, tukome na hiyo au tuendelee? Naam, kitu muhimu mutwalii, sawa. Kitu muhimu baada ya sasa mutwalii, ili kesho inshallah tukiendelea tuendelee kwa uzuri. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.